Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii kubwa aliyotupatia madhabahu ya Heart of Worship kuwa na ibada maalum itakayokuwa inafanyika online kila siku ya Ijumaa. Inaitwa Usiku wa Kubadilisha Matokeo. Ibada hii itaanza saa 3 usiku mpaka saa 4 kwenye YouTube channel inayoitwa Minister Mocky. Ni kipindi maalum cha neno, maombi na matamko maalum ya kukupa matokeo makubwa kwenye kila eneo la maisha yako, kinyume na kila nguvu za giza. Neno la Mungu linasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapatwe kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Neno hili la Isaya sura ya 61 mstari wa 3 litatimizwa na kila kisicho cha Mungu kwenye maisha yako kitabadilishwa. Usipange kukosa ibada hii ya usiku wa kubadilisha matokeo, na kumbuka kumwambia na mwenzako, na wewe utabarikiwa.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi cha shuhuda ambacho kimepita, na natumaini wewe ambaye upo sasa hivi live utakuwa umekiona, na pia natumaini utakuwa umebarikiwa sana. Lakini pia na kwenye kipindi chetu hiki cha leo tutaenda kumuona Mungu sana, Mungu akituhudumia na Mungu akitutendea na sisi. Hata wewe ambaye hujafanikiwa kututumia shuhuda, najua baada ya kipindi cha leo Mungu ataenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako na utaenda kushare na sisi. Lakini pia napenda kukushukuru wewe ambaye ulifanikiwa kututumia shuhuda. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa hiyo naomba ukae tayari, na kama hujakaribisha familia yako au rafiki zako au mtu ambaye unatamani na yeye akabarikiwe usiku wa leo, tafadhali naomba ufanikiwe kumkaribisha. Lakini sio tu hivyo, leo kwenye kipindi chetu tupo na mgeni wetu rasmi ambaye ni Minister Mocky, ataenda kutuhudumia. Mungu amempa neema kubwa sana. Mungu ataenda kutufundisha neno lake, tutaenda kuwa na maombi, tutaenda kuwa na namna nyingi ambavyo tutaona matendo makubwa yakifanyika hapo nyumbani kwako ulipo au sehemu yoyote ambayo unatusikiliza. Mimi niko tayari kuona mkono wa Mungu ukifanya makubwa kwangu, na natumaini na wewe uko tayari. Kwa hiyo shika Biblia yako, shika kitu ambacho unaweza ukaandika notes, kuwa tayari, kaa sehemu nzuri sana, tumuone Mungu akituhudumia kwenye familia zetu. Mama, karibu sana.
Asante, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa.
Amen. Karibu sana mama.
Nataka kwanza tuombe.
Amen.
Tuombe alafu baada ya hapo popote ulipo unapotusikiliza, nataka tuombe kwanza alafu tutauona mkono wa Bwana.
Amen mama, asante.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hichi kizuri ambacho umetupa, na asante Mfalme wa Amani kwa ajili ya neema hii kubwa ya kuanzisha kitu kingine ambacho kitawasogeza watoto wako karibu na wewe.
Amen.
Wewe Mungu uliyetupa usiku wa kubadilisha matokeo, tunakukaribisha maana tunajua wewe ni mbadilishaji. Tulipoonekana hatuwezi tena kukaa ndani ya bustani ya Eden, ulimtuma mwanao ili uje ubadilishe matokeo ya kwanza. Na ukatuletea wokovu, na ukatuletea afya, na ukabadilisha kila system ambayo shetani alikuwa ameiweka.
Amen. Amen.
Baada ya sisi kufanya dhambi.
Mm.
Usiku huu wa leo, e Bwana, tunaoutoa kama malimbuko kwako, ukawe ni usiku mzuri wa kwanza wa kubadilishiwa matokeo yote ambayo watoto wako wamefanyiwa kinyume na nguvu za giza.
Mm. Mm.
Ulishaimaliza hii kazi miaka mingi sana iliyopita, nasi tuko tayari kutembea katika ushindi huo, nasi tuko tayari kutembea katika engo hiyo, nasi tuko tayari kutembea na kukuona wewe ukifanya the unspeakable, the unexplainable and the unimaginable.
Amen. Amen. Amen.
Popote wanaposikiliza watoto wako, e Bwana, usiku wa leo ukawe ni usiku ambao matokeo kwenye eneo lolote la maisha yao yalipokwama yatabadilishwa.
Mm.
In Jesus mighty name, amen.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho anakifanya hata sasa.
Amen. Amen, mama. Amen.
Tumekuwa na session nzuri ya shuhuda na nimeziona na mimi namshukuru Mungu.
Mm, kabisa. Mm.
Watu wakitaka kuona shuhuda zaidi wao wanapita kwenye Instagram page yetu.
Yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anafanya, na hivyo ni kati ya vichache ambavyo kwa leo tumeweza kuvionyesha.
Mm. Mm. Kabisa.
Unajua mwanangu, Mungu aliposema na sisi kwa habari ya kufanya hii session ya usiku wa kubadilisha matokeo, it was so many months ago.
Mm. Usiku. Mm. Matokeo. Mm. Mm.
Na kama unakumbuka nilitangaza kwenye ibada nikasema tutaanza hizi session, lakini Roho Mtakatifu akasema tutafute muda kwanza tuombee hili jambo ili pia Mungu afanye alichokusudia kukifanya.
Nakumbuka mama. Yes. Mm. Mm.
Na hii ni madhabahu, ni madhabahu ambayo tutaona miujiza, tutaona healing za ajabu, watu maisha yao yanabadilishwa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Mm. Amen. Amen. Amen.
Sasa haitakuwa tena tusubiri maombi ya mwezi, but every Friday things will be changing.
Mm. Amen. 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 Amen.
Na Mungu alitupa huu mstari ambao nataka nianze kuelezea, na nitakapoanza kusema utaanza kuona atmosphere nyumbani kwenu inabadilika.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Amen. Mm.
Tumejenga altar kwenye nyumba zetu, na hivi ninavyoongea, wale malaika wote wanaotakiwa kuwa active kwenye nyumba ya kila mtu anayenisikiliza, iwe unajua au haujui, wako active kwako.
Mm. Mm. Au hujui. Mm. Amen.
Kwa hiyo kuanzia muda huu things will start happening.
Amen.
Wanaotakiwa kupokea miamala watapokea, wanaotakiwa kutumiwa barua za kazi usiku huu huu watatumiwa, wanaotakiwa kuponywa wataponywa.
Amen. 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 Amen.
Vitu vyote ambavyo ulipewa in a negative way vinatakiwa vibadilishwe viwe in a positive, vitakuja.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka ukae vizuri, unisikilize vizuri, usikilize neno ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu, na uwe na uhakika kwamba things will change.
Mm. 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 Amen. Amen.
Tuko kwenye mwezi wa nini?
Mm.
Mwezi wa kufanyeje?
Kumweza kwa
Kufanikiwa na kupendelewa mbele na katikati ya adui zetu.
ya, yes mama, yes kabisa.
Kwa hivyo uwe na uhakika yoyote ambaye ni adui yako, mbele ya macho yake ataona matokeo yakibadilishwa.
Mm. Amen.
Kama yeye alikupangia kifo, ataona ukiishi.
Mm.
Kama alikupangia uibiwe, ataenda kuibiwa yeye. Kama alikupangia udhalilishwe, atadhalilishwa yeye.
Mm. Atazalishwa yeye. Amen.
Chochote na ubaya wowote ambao alikuwa ameupanga utaharibika.
Mm. Amen.
Hebu nisomee Isaya 61 mstari wa 3. Huu mstari ndio mstari ambao Mungu alisema na mimi wakati ananiambia kwa habari ya kuanza kufanya hii program.
Mm. Mm. Okay, amen.
Yes, nataka unisomee huo mstari alafu tuelezee ili watu wajue kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kuanzia leo.
Amen. Mm. Okay, Isaya 61 mstari wa 3 unasema hivi: kuwaagizia hao walio katika Sayuni, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Waliao. Yes. Anasema sentensi ya kwanza, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni.
Mm. Mm. Amen.
Maanake Sayuni ni mlima wa Bwana.
Mm, mm.
Maanake Sayuni wanakaa watu wa Bwana, lakini hawa watu hawana furaha.
Mm.
Hawa watu wanafanya nini?
Mm.
Wanalia.
Wanalia. Mm, mm.
Unaona? Wanalia kwa sababu gani? Kuna vitu haviko sawa.
Mm.
Wanalia kwa sababu gani? Kuna vitu wameonewa.
Mm.
Wanalia kwa sababu gani? Wana maumivu ndani. Hamna mtu anayelia halafu anakuwa na raha.
Mm. Eh.
Unajua kuna machozi ya furaha na machozi ya huzuni.
Mm. Ni machozi ya huzuni. Mm.
Lakini huu mstari anasema kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Au waliao eh, badala ya majivu. Mm.
Manake hawa wanaolia wanalia wakiwa na taji ya nini? Ya majivu, sio taji ya maua.
Majivu. Okay. Mm.
Unanielewa? I hope na mtu anayetusikiliza anaelewa.
Yes. Mm. Mm.
Anaposema kuagiza waliao katika Sayuni, maanake Mungu aliwatazama wale wanaolia.
Mm. Mm.
Alivyowatazama wale wanaolia akajua kuna tatizo, sio tu wanalia machozi ya kawaida, lakini wana taji.
Mm. Mm.
Hawa watu wanaolia kwenye vichwa vyao wamewekewa taji, na ni taji ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Ya majivu.
Jivu.
Majivu kwenye ulimwengu wa roho manake ni mauti. Hawa watu wanalia kwa sababu vitu vyao vimekufa.
Okay. Umekufa. Okay.
Na taji manake ni nini? Ni crown huwa inatambulisha authority alionayo mtu.
Mm. Mm.
Crown huwa inatambulisha mamlaka alionayo mtu. Hiyo ndio taji inayokaa juu ya mtu.
Amen. Mm. Mm.
Anaposema wapewe taji ya maua badala ya majivu, manake hawa watu wanaolia, mande keshota bradizo, hawa watu wanaolia kwenye vichwa vyao, kwenye vichwa vyao wana taji, na hiyo taji ni ya mauti.
Mm. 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 Mm.
Manake hawa watu wana msiba asubuhi, wana msiba mchana, wana msiba jioni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nani ambaye Mungu anamtafuta kwenye hichi kipindi cha kubadilisha matokeo?
Mm. Mm.
Ni yule anayelia.
Mm. Amen.
This is the recipient. Kama kwenye maisha yako una machozi, then you are the right candidate, kwa sababu Mungu anakuja kubadilisha.
Mm. Okay.
Ndio maana cha kwanza anasema wapewe taji ya maua.
Mm. Taji ya maua.
Badiliko la kwanza, kuna kitu kinabadilishwa kichwani kwako.
Amen.
Kumbuka nilikwambia kwenye session iliyopita tulikuwa tuna kipindi cha kuingia kwenye Mwanzo.
Mm. Yes.
Nikasema ya kwamba neno la Mungu linaongea, nasema roho ya Bwana yu juu yangu na amenipaka mafuta.
Eh.
Unaona? Na nikasogea nikasogea mpaka chini, nikafika kwenye sehemu ambayo nilikuwa nasema kwenye, tukitoka kwenye Isaya tuende kwenye Zaburi, ya kwamba umenipaka nini?
Mm. Mm.
Mafuta kichwani pangu.
Mafuta kichwani pangu. Okay.
Unanielewa? Na kikombe changu kinafurika.
Nakumbuka. Kinafurika. Eh.
Manake huyu mtu kwenye kichwa chake kulikuwa na majivu.
Mm.
Hawezi akafurika kwenye mikono.
Mm.
Hawezi akafurika kwenye chochote. Kilichoko kwenye kichwa chako kina determine nini ambacho kinatakiwa kutokea kwenye mikono yako au kwenye maisha yako.
Eh. Mm.
Lakini cha pili, huyu mtu anayelia ana mafuta ya maombolezo.
Mm.
Ndio maana anasema apewe mafuta ya nini?
Mm.
Ya furaha badala ya nini?
Furaha ya maombolezo.
Maombolezo. Manake huyu mtu kwanza anataja majivu, lakini pia huyu mtu ana maombolezo.
Mhm.
Baada ya hapo anaongelea kuhusu personality.
Mm. Okay.
Anasema vazi la nini? La sifa badala ya roho nzito.
La sifa badala ya roho nzito.
Mtu yoyote ambaye ana maumivu, mtu yoyote ambaye hana furaha, hawagi na roho ya upole.
Mm. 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 Mm.
Hata hapa penyewe anajiuliza kwa nini anasikiliza. Kwa sababu ana nini?
Mm.
Ana maumivu ndani.
Ana maumivu.
Roho yake ni nzito.
Mm.
Roho nzito huyu mtu asikii.
Mm.
Roho nzito huyu mtu haoni.
Mm.
Roho nzito huyu mtu haoni kama Mungu anampenda.
Mm.
Hichi kipindi kitawathibitishia watu kwamba Yesu aliwafia.
Mm. Amen.
Hichi kipindi kitawathibitishia watu kwamba anawapenda. Kwenye Isaya 43 neno la Mungu linasema kwa sababu ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa machoni pangu.
Amen. Kuheshimiwa machoni pangu. Mm.
Mungu atawaonesha watu. Hichi shetani anawaambia Mungu yuko vile, sio kweli.
Mm.
Mindset za watu zitabadilishwa.
Amen, mama.
Fikra za watu zitabadilishwa. Why am I telling you this?
Amen.
Kwa sababu wanaosikiliza wanatafuta kujua utukufu wa Mungu kwenye maisha yao unaonekana wapi.
Mm. Mm.
Wanatafuta kujua familia zao zinatokaje.
Mm.
Wanatafuta kujua nini ambacho ni chanzo. Lakini hawa ni watu wanaolia na Mungu anakataa, anasema sio mimi ninayewaliza, mimi sijaleta majivu kwenye vichwa vyao.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sijaleta maombolezo kwenye vichwa vyao.
Mm.
Mimi sijaleta roho nzito kwenye vichwa vyao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alafu anasema maneno mengine.
Amen.
Anasema wapate kuitwa miti ya nini?
Ya haki, ya haki, ya haki na Bwana.
Miti ya nini? Miti ya nini? Alafu iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Mm.
Kwenye hichi kipindi kali tutakavyokuwa tukiendelea miaka na miaka, watu watapandwa.
Mm. Amen.
Neno la Mungu linaloanguka usiku wa leo kama mbegu litazaa giants.
Amen.
Litazaa watu ambao wataijua haki ya Bwana.
Amen.
Litazaa watu ambao watajua wao wametakiwa kusimamia vitu gani.
Amen.
Litazaa vitu, litazaa familia ambazo ni very strong. Wale wababa waliokuwa wametoka kwenye nafasi zao watarudi kwenye nafasi zao.
Amen. Amen.
Wamama waliokuwa wametoka kwenye nafasi zao watarudi kwenye nafasi zao.
Amen.
Yaani kifupi ni kwamba anaposema wapate kuitwa miti ya haki, sio wao watajiita.
Miti ya
Watu watakutazama wewe unayenisikiliza muda huu na watasema this person, huu ni mti wa haki.
wataitwa. Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu yako wewe Kristo atatukuzwa.
Amen.
Kwa sababu yako wewe atatukuzwa. Ndio maana anasema iliyopandwa na Bwana.
Mm.
Wanadamu watatazama, watajua safari hii Maria amesimama na Bwana.
Amen.
Watu watajua, watu watajua, watu watajua.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linatuambia kipindi kile Elia alipowaita wale mabaali, akasema ili wewe Bwana ujulikane ni Bwana katikati ya watu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa ajili ya hichi kipindi ambacho Mungu ametupa, Mungu Atajulikana ni Mungu.
Mm. Amen.
Kama watu walisahau huwa anaponya, wataona akiponya.
Amen.
Kama watu walisahau huwa anafundisha, watamwona akifundisha.
Amen.
Kama watu walisahau huwa anasaidia kunyanyua vinyonge, wataona vikinyanyuliwa.
Amen.
Ada zitalipwa.
Amen.
Malaika wataingia kazini.
Amen.
Roho Mtakatifu ataingia kazini. Wanaotakiwa kukusaidia wataingia kukusaidia. Nilisema tulipoanza mwezi Novemba ya kwamba huu mwezi kutakuwa na divine helpers wa ajabu. Angels will be divine helpers. Wanadamu they will be divine helpers. Roho Mtakatifu will be divine helper. Nikasema madeni yatakatwa na watu watalipa madeni. Nimeongea hivi vitu.
Amen.
Na nafikiri waliofuatilia yale maombi wameona kitu ambacho Mungu ameanza kufanya.
Kabisa, na shuhuda zimekuja nyingi sana mama.
Zimekuja nyingi mno. Mpaka mtu mwingine anasema aliponywa, alikuwa anaumwa misuli nadhani. Yes.
Alishangaa ghafla akapata nguvu, yes.
Akapona. Unaona, watu wengine wamelipiwa ada, kitu ambacho alikuwa hajui cha kufanya.
Kabisa.
Wengine wamelipiwa kodi za nyumba. Kuna vitu vingi Mungu amefanya, nafikiri as time goes tutaendelea kupost. Lakini kwa nini nakusemesha kwa habari ya usiku wa leo? Usiku wa leo ni usiku ambao maua yatakaa kwenye kichwa chako.
Amen.
Unajua maua manake ni nini? Maua yanapandwa, maua ni uhai. Maua manake simbo yake ni upendo. Mtu akikupenda anakuletea nini? Maua.
Maua.
Maua simbo yake ni nini? Ni wewe kupendana na wenzio, sio tu Mungu. Unapowekewa taji ya maua kichwani, manake Mungu anaweka kupendelewa juu yako. Mungu anaweka kupendwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mama.
Sasa tunapoongea, ukitazama huu mstari mzima mwanangu, Roho Mtakatifu anasema na sisi kwa habari ya vitu atakavyobadilisha.
Amen.
Atabadilisha kichwa cha watu kwa sababu ili uone matokeo yanabadilishwa lazima mindset yako ikubali kwanza.
Amen.
Mindset yako lazima ikubali yuko Mungu anayebadilisha matokeo.
Amen.
Usipokubali kama yuko Mungu anayebadilisha, Mungu hawezi, kwa sababu Mungu anafanya according to the level of your understanding. Ndio maana neno ni kitu cha msingi sana kabla ya maombi. Ndio maana lazima tujifunze neno. Ndio maana watu lazima wajue walizulumiwa. Unaposikia kubadilisha matokeo, manake ulichonacho sio cha kwako. Unaposikia kubadilisha matokeo, manake ulichonacho Mungu akitaki. Unaweza wewe ukajiona nimepata kazi nimemaliza. Nani alikwambia nafasi ndio uliopewa? Nani aliyekwambia kwamba hapo ndipo unapotakiwa kuishia?
Kabisa. Amen.
Unanielewa mwanangu? Sasa mtu yeyote unayenisikiliza muda huu, ukiona uko kwenye hii broadcast live sasa hivi, manake kuna kitu kinachotakiwa kufanya nini? Kubadilishwa. Mara ngapi mtu anaenda kupima ujauzito, alafu akipima ujauzito anakuta na mtoto wa kike. Siku ya kujifungua ameshanunua kila kitu, anakuta na mtoto wa kiume.
Kabisa.
What happened? Devil happened.
Umebadilishiwa.
Unanielewa?
Kabisa.
Kuna mtu amebeba ujauzito, hana changamoto yote kwenye mwili wake. Baada ya miezi 4 anaenda kuambiwa mtoto hakui. Nani aliyebadilisha ukuaji wa mtoto? Shetani.
Shetani.
Kuna mtu umechumbiana na mwenzio, ghafla anakata mawasiliano. Ghafla vitu vinaharibika. So many messages. Nani aliyebadilisha? Shetani.
Shetani.
Mungu anasema hivi, baraka zake hazichangamani na huzuni. Ndio maana anasema mimi sikukupa roho nzito binti yangu.
Amen.
Mimi sikukupa maombolezo binti yangu.
Amen.
Mimi sikukupa majivu.
Amen.
Nimekupa vazi la sifa. Watu wakikutazama they have to praise God because of me. Lakini sasa hivi tunavyoongea hapa, watu ambao wako kwenye hii broadcast wengi hawana vazi la sifa. Watu wakiwatazama wao, shetani ndo anasifiwa kwa jinsi alivyowapiga. Familia hazina amani, wengine ni nyumba nzima wamekaa wanasikiliza. Mtu anakabwa hadi leo anakabwa. Huu ujinga wa shetani ndio unafikia mwisho.
Amen. Amen.
Nakwambia shetani anaweza akakuchezea Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi. Lakini inapokuja usiku, kila alichokiharibu kinaharibiwa.
Amen.
Kila matokeo mabaya aliyoyaleta yanafutwa.
Amen.
Sasa ifike mahali watu wajue Mungu ana nguvu kuliko waganga.
Amen.
Mungu ana nguvu kuliko ushirikina.
Amen.
Kuna mtu alinitumia message akasema alikuwa na tabia sana za kwenda kwa waganga, lakini tangu aanze kuja kwenye madhabahu yetu ile kiu imekata.
Madhabahu yetu.
Kwa sababu gani? Watu wanaenda kwa waganga kwa sababu ameona vitu kule. Lakini na sisi tutawaonesha watu kwamba Mungu ni Mungu aliye juu ya waganga.
Amen. Amen.
Unanielewa binti yangu? Ni Mungu ambaye yuko juu ya kila kitu.
Amen.
Ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha hicho ambacho kimeshindikana. Matokeo ni nini? Ni end result. Kile kitu cha mwisho kinachoonekana ndio kinaitwa nini? Matokeo.
Matokeo.
Sasa watu wengi hawajui kwamba kabla ya matokeo kuonekana kuna kitu lazima kibadilike.
Mm.
Huwezi ukalala usiku umegombana na mume wako, mkaamka asubuhi bado mmegombana, alafu ukataka lile jambo libadilike lenyewe.
Mm. Mm.
Mkigombana usiku, manake you have to know how to make up.
Mm.
Asubuhi labda uamke umuombe msamaha, unanielewa?
Kabisa. Eh.
Au umwambie tu discuss jambo lililotokea jana.
Mm.
Matokeo yoyote yanabadilishwa kwa sababu kuna kitu lazima kifanywe.
Mm.
Ndio maana unaona anasema kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe, wapewe.
Mm. Wapewe.
Manake kuna mtu yuko responsible kutoa.
Kutoa. Okay.
Huyo mtu ni Yesu. Yesu anayekaa ndani ya nani?
Mm.
Ndani ya makuhani wake.
Yani mm.
Nilikwambia mwezi huu tutashughulika na madhabahu zinazoitwa mwanadamu.
Ya mwanadamu. Mm. Mm.
Manake aliye responsible kutoa huu uchungu kwa watu ni mwanadamu anayetumiwa na nguvu za nini?
Mm.
Za giza.
Za giza.
Hawa ndo wanaogawa hizi taji za majivu, hawa ndo wanaowapa watu roho nzito.
Mm.
Unapochukua jina langu mimi unaenda kuniloga wewe, manake wewe umechangia.
Mm.
Na yeyote aliyechangia kukuloga, ninatangaza kuanzia usiku wa leo, atajua waliloga walikosea.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Unanielewa? Wataacha michezo na wewe.
Nakuelewa sana mama. Mm.
Wataacha, yaani wakikupeleka kule jina litawaka moto.
Mm.
Watachangaa wakichota mchanga wako. Ibada hii tunashughulikia ardhi.
Mm.
Hamna mtu ambaye nyayo zake zitakuwa liable tena kwa waganga.
Amen.
Hamna mtu ambaye atatazama atasema, mimi ninaogopa wachawi wamenivamia. Wakikuvamia watapigwa na wataondoka wenyewe.
Amen.
Sasa nataka tuangalie kitu kimoja leo.
Mm. Mm.
Nataka tuangalie hichi kitu, na baada ya kuangalia hii story ambayo ni maneno ya Mungu aliyoko kwenye Biblia, nataka niwaelezee watu shetani ambavyo huwa ana tabia ya kubadilisha vitu.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Amen.
Lakini baada ya kubadilisha vitu Mungu huwa anafanya kitu gani?
Mm.
Unanisikia binti yangu?
Mm.
Wewe unayenisikiliza, nataka tusome pamoja.
Mm.
Fungua na mimi Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 15 pamoja mstari wa 27.
Mm. Mm. Mm.
Kabla hatujasoma hii mistari, nataka niseme na watu ambao wamekuwa wakiwa na bidii katika vitu wanavyofanya.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwako bidii sio swali.
Mm.
Wewe mwenyewe unajijua una bidii, lakini matokeo ni madogo.
Mm.
Mwingine ana invest sana hadi kwenye mahusiano yake, lakini matokeo ni madogo.
Madogo. Mm.
Mwingine ana invest sana kazini. Baba yako unamuona anavyofanya kazi kwa bidii, unamuona mama anavyofanya kazi kwa bidii, lakini matokeo ni madogo.
Mm. Mm.
Kuna watu they live a healthy lifestyle.
Mm. Mm.
Mtu anafanya diet, anafanya mazoezi, na ndo huyo huyo anaumwa diabetes. Na ndo huyo huyo anapigwa na kansa.
Mm. Mm. Mm.
Tuachane na wale wengine ambao labda hajafuata sheria.
Mm.
Lakini kuna watu ambao unawaona wanaenda kukimbia asubuhi, mwanangu.
Mm. Mm.
Unawaona wanakula chakula ambacho ni bora. Shetani anawapiga.
Kabisa. Mm.
Nani anayesababisha?
Mm.
Manake kuna madhabahu inayoitwa mwanadamu, ambao nilikwambia karakta ya kwanza ya hii madhabahu ikisema neno, imesema neno na neno lake halibadiliki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nataka nikuoneshe kwenye Biblia kuna familia ambayo ilikuwa na huyo mtu na ilileta balaa.
Mm. Mm.
Mungu asingeingilia kati, matokeo ya mtu asingefanya nini?
Mm.
Asingebadilishwa.
Yasingebadilika. Mm.
Hebu tusomee hiyo story.
Okay. Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 15.
Mwanzo 29, yes. Ehe.
Neno la Bwana linasema, Laban akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Mhm. Mhm. Mhm.
Niambie mshahara wako utakuwa nini?
Mhm.
Laban alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli.
Mhm. Mhm. Raheli.
Mm.
Labani akamwambia Yakobo.
Mm.
Huyu Labani, Yakobo alienda kufanya kazi nyumbani kwa Labani. Ni story ndefu baada ya Yakobo kutoka na vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
The Bible says Labani anamuita Yakobo ndugu yake.
Mm.
Be careful when people call you names.
Mm.
Wanapokuita majina, kwa sababu wanakufunga macho.
Mm.
Ndio maana ni hatari sana kuona mtu anapenda majina.
Mm.
Unapenda ukiitwa situ ati unawehuka.
Mm.
Ukiitwa mpenzi unachanganyikiwa. Oh, ameniita, he is the one.
Mm.
Nani alikwambia he is the one?
Mm. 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 Mm.
Majina yapo. Ndio maana Mungu anasema wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Yes, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Huyu anamwita Yakobo ndugu yangu.
Mm. Mm. Yangu.
Ndugu hamtendi mwenzie mabaya.
Mm.
Ndugu hamlaumu mwenzie. Ndugu hamuoneshi mwenzake kwamba yeye sio kitu cha maana.
Mm. Mm.
Anamwambia basi je, unitumikie bure?
Mm.
Labani anamuonesha Yakobo ana value kitu alichokibeba.
Mm.
Yakobo anafanya kazi kwa Labani, anamwambia kwamba wewe ni ndugu yangu, unitumikie bure.
Mm. Mm.
Hawezi kunitumikia bure.
Mm.
Hebu niambie unataka nini?
Mm.
Uliwahi kuona wapi bosi anamuuliza mfanyakazi mshahara afu yuko tayari kumpa wote?
Mm.
Hata wewe ukienda kwenye interview anakuambia sema mshahara unaotaka, lakini tuna negotiate mwishoni.
Unautaka. Yes, kabisa.
Kama nataka milioni 5, Wao wenyewe wanataka milioni 4.5, mnakutana katikati, utapewa milioni 4,300,000.
Mm.
Do you understand what I'm saying? Kwa hiyo unaona kitu cha kwanza kinachohusika kwenye kubadilisha matokeo ya mtu ni spirit of deception.
Yes, yes.
Roho ya nini?
Mm.
Udanganyifu.
Udanganyifu.
Na udanganyifu unaanzia kwenye nini? Mtu wako wa karibu ambaye wewe unamuona ni mtu wa karibu, ndio mtu wa kwanza anaweza kuiba vitu vyako. Ndio mtu wa kwanza anayekufanyia ubaya.
Mm.
Kuna mtu alituma message akasema alikuwa amepata nafasi ya kazi kama unakumbuka.
Mm. Mm. Mm.
Akawa baada ya kuomba maombi ya Novemba, akaja kugundua aliyekalia hiyo sita alikuwa ni nani?
Yes.
Shangazi yake.
Shangazi yake. Mungu akamfunulia akajua.
Akasema Mungu akamfunulia macho akamwambia shughulikia shangazi ndo anayezuia usipate hii seat.
Mm.
You can't imagine.
Miaka 7 no promotion.
Miaka 7 no promotion.
Mm, mm, mm,
You understand? Sasa unamuona Labani anamwambia achana na kupenda majina. Acha kupenda title.
mm, mm,
Oh, this is my sweetheart, this is my darling. Huyu ndio BFF.
mm,
Huyu ndio kipenzi changu. Huyu, achana na majina.
mm,
Watu wakikuita majina tazama mioyo yao, usitazame midomo yao.
mm. Kabisa. Amen.
Akasemaje? Labani alikuwa na binti wangapi?
Wawili. Jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli.
Ehe. Yes, twende.
Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Huyu baba alikuwa na watoto wawili ambaye anawajua.
Mm, mm, mm.
Aliwazaa yeye mwenyewe, anawajua kwamba mmoja ni dhaifu.
Alikuwa mdhaifu wa macho na mwingine alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Yes. Alikuwa ni mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Mm,
Maanake she was such a pretty lady. Na huyu mkubwa alikuwa sio mzuri.
mm, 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 mm,
Kwa nini unawekewa hii mstari mapema? Mungu anakuonesha spirit of deception inapokufuata kukubadilishia matokeo, inakuwa inajua matokeo halisi. Inajua mambo mazuri na mabaya.
mm. Na mambo mabaya.
Ndio maana nyoka kwenye bustani ya Eden alisema eti, aliwaambia.
Mm, mm,
Nyoka alijua sicho Mungu alichokisema.
mm, mm,
Lakini alipokuwa akianza kuintroduce issue yake lazima kuonesha na yeye ana taarifa.
mm, mm,
Unamwona Labani anamwambia na mimi ninajua unahitaji mshahara, huwezi kufanya kazi kwangu bure.
mm, mm,
Mtu yoyote ambaye anataka kukubadilishia ulichopewa na Mungu, hizi ndo swaga.
mm, mm,
Unanielewa? Atakuja kwambia naona una ada. Unaonaje labda ungemwambia yule mwanaume au ningekupeleka kwa yule mwanaume akakupa ile hela ya ada.
mm, mm, mm,
Mbona ni mwema? Mbona hana ubaya? Watakuja na proposal ambayo hiyo proposal itaonekana ni njema sana mwanzoni, lakini haina ukweli ndani yake.
mm,
Ndio maana nakwambia jilinde, kwa sababu mtu yoyote anapoleta proposal lazima uichunguze na uijue inataka kwenda na wewe wapi.
mm.
Usifurahie watu wanapotaka kukupa vitu. People have intentions.
Amen.
Unanielewa? People have what?
Mm, mm,
Intentions. Hata kijana aje akwambie mimi nataka kukuoa, mimi ndo wewe wa kwangu, angalia nyuma ya yale maneno kuna roho gani?
mm. Kuna hilo gani? Amen, mama. Mm,
Shetani ana uwezo wa kukuvuruga ukachanganyikiwa.
mm, mm,
HR anaweza akakuita mapema akakwambia mimi nina safari nataka nikupe, lakini Roho Mtakatifu anakwambia subiri safari nyingine, subiri hiyo usiende.
mm,
Anakwambia hiyo safari utalipwa milioni 10. Kumbe HR anajua kwamba safari utakayopewa na bosi mwenyewe na milioni 20.
mm, mm,
Lakini wewe kwa haraka zako na kuto kupima unaondoka na milioni 10.
mm.
Anakuja HR anajirecommend yeye mwenyewe, anaenda kwenye safari ya milioni ngapi? 20.
20.
Why you didn't look? Kwenye hivi vipindi utajifunza kuona, you be a detailed person.
Mm. Amen.
Wewe mwanangu unafahamu mpaka saa nyingine naweza mwanzoni akati kabla haujanielewa vizuri kwa unaweza mpaka unasema mama you are complicating things.
Mm. Kabisa kabisa.
Mimi hata jicho langu likiwa lina wasiwasi na kujibu sifanyi.
Mm. Mm. Na kumbe mbona hichi kitu kinaonekana kizuri tu.
Nakwambia kuna tatizo hata kama silijui.
Mm.
Baada ya muda nini kinatokea?
Unaliona uhalisia wa jambo.
Nikikwambia kwamba huyu mtu ana tatizo, nini huwa kinatokea baadaye?
Nashangaa baadaye kweli, lakini mwanzoni unakuwa yani hana tatizo lolote.
Hakionekani. Sasa hivi wewe, neno la Mungu linasema mnitazame mimi kama mimi ninavyomtazama Kristo.
Eh. Mm. Mm. Kama mimi ninavyomtazama Kristo. Mm.
Watoto wangu wote they will not be deceived.
Mm. Amen. Amen.
Haya macho Mungu alionipa na masikio Mungu alionipa na pua Mungu alionipa, mtu yoyote unayenisikiliza, you will start sniffing.
Mm. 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 Amen. Amen.
Utaanza kuona hata kama huelewi.
Amen. Yes.
Hata kama nimesema nini? Huelewi, lakini moyo wako ukishakuwa mzito huendi.
Huelewi. Mm. Hautaenda. Mm.
Miguu yako ikishakuwa mizito huendi.
Mm.
Hizo ni ishara ambazo Mungu waga anawapa watu.
Amen. Mm, mm.
Sasa tuendelee, anasemaje? Labani akasema afadhali, no, turudi hapa juu kidogo. Alikuwa na mabinti wawili.
Mm. Naye Lea macho yake yalikuwa ni madhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Yes. Yes.
Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unamwona Yakobo anampenda Ambaye hata baba mtu alijua atapendwa Raheli. Kwa sababu gani? She was cute.
Alikupa mzuri wa uso na mzuri wa umbo.
Yes. Kwa hiyo maanake Yakobo alitazama akamuona Rachel. Na alipotazama akamuona Rachel akajiingiza kwenye kifungo kwa sababu huyu baba hakumwambia mtumikie miaka 7. Unanielewa? Roho ya udanganyifu ikija kukubadilishia matokeo itakufanya useme maneno ambayo hayo maneno hayako kwenye ratiba ya Mungu. Wewe umuone huyu mzee akimwambia
Kwamba nitumikie miaka 7 ndo umpate.
No, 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 no. Huyu alijiamulia mwenyewe. Alipotazama kile kitu kizuri, nisikilize kwa makini sana kwenye hii point. Alipoona ile kazi ni nzuri, alijipa probation miaka 2 kwenye moyo wake. Kwamba nitakaa kwenye hii probation miaka 2, baada ya hapo ndo nitapata hichi. Mwingine unapoumwa, unaumwa kansa, unasema sitapona mpaka nimalizie kemo. Nani alikuambia kwamba lazima umalize kemo ndo upone? Mimi nitajenga nyumba yangu baada ya miaka 6 kwa sababu sina hela sasa hivi, baada ya miaka 6 ndo nitakuwa na nini, na hela. Nani alikuambia baada ya miaka 6 utakuwa na hela? Hatujui. Kuna Mungu anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuwazavyo. Neno la Mungu linatuambia nini kwenye hicho kitu? Humuoni Labani akimwambia Yakobo, roho ya deception ikija utaanza kujipangia muda wewe mwenyewe. Hautakiwi kujipangia muda. Kama ni kitu Mungu anataka kukubariki nacho, hautakiwi kujipangia muda. Mpe Yesu akwambie anataka kufanya lini, kwa sababu inawezekana Mungu alikuwa anataka asubuhi yake amuoe Raheli. What happened? Kwa kusema maneno haya, ametegwa kwa maneno ya kinywa Chake.
chake.
Neno la Mungu linasema nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako nini?
Mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Kaa kwangu.
Naomba nikwambie, Labani amejibu kwamba baada ya miaka 7 nitakupa. Labani amemwambia akae wapi?
Kaa kwangu.
Akae wapi?
Kwangu.
Akae wapi?
Kwangu.
Manake huyu mzee alimtazama Yakobo. Alafu akasema, so this is what you can do. Hivi ndivyo shetani huwa anaangalia watu. Mimi ninakwambia unapona sasa hivi, wewe unasema mfupa unaunga baada ya wiki 2. Shetani anasema, oh, kumbe unataka wiki ngapi?
2.
Anakutesa ndani ya hizo wiki zako 2. Ndio maana huwa nawaambia wasichana hakuna taji ya uvumilivu. Wasichana wamejipangia ili nikae kwenye mahusiano na mwanaume lazima nikae naye miaka 2 tuchunguzane. Nani alikwambia kuchunguzika kunamalizika kwenye uchumba? Mimi huwa nawaambia kila siku, mimi nilimwahidi baba Maki, nilimwambia nitakuwa namchemshia maziwa.
Maziwa saa 8 za usiku.
Nimechemsha maziwa. Yeye alivyochukua maneno yangu
kabisa.
Anakaa miaka 2 anajua nitachemshiwa maziwa, nitachemshiwa maziwa. Nini kimetokea? Analalamika mpaka kamua aache, kamua aseme tu Mocky, hebu naomba tu tuachane na lile jambo la kwa hivi kweli. Mimi nikamwambia baba Maki, hivi baba Maki kweli wewe ulitegemea, utanielewa sasa hapa spirit of deception. Natoa mfano wangu ili watu wanielewe. Hivi kweli saa 8 usiku mimi nimemaliza maombi. Naingia jikoni kwenda kuchemsha nini? Maziwa, nachukua nampelekea baba Maki. Yeye mwenyewe muda huo anakuwa anakoroma. Anakunywa maziwa usiku anaumwa au? Sasa hiyo ilikuwa ni chombeza chombeza zangu za usichana, unaona. Lakini nataka nitoe hiyo story kama mfano. Mimi nilisema haya maneno kwa kufikiri ni kitu chema nitakachoweza kukifanya, unaona. Sasa kama baba Maki angenitazama angeweza kusema, kumbe mpenzi wangu anaweza kufanya hichi. Angeniambia, je, na korosho vipi? Karanga za mayai unaweza ukanipatia.
Saa 9 kabisa huko usiku.
Tuna kazi ya kula usiku kucha.
Mnakuwa mlali.
Hatulali, tunakula tu, tunakula tu.
Kabisa.
Hiyo kazi tutafanya saa ngapi? Haya, na hata watoto tutawatengeneza saa ngapi? Maana tunakula tu. Korosho, karanga, biskuti, vitu gani? Unanielewa binti yangu? Sasa huyu baba anamtazama Yakobo na anajua weakness ya Yakobo. Kwamba Yakobo ana uwezo wa kufanya chochote hata kama hakiko kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa shetani akikutazama wewe, cha kwanza anaona nini? Anaona uwezo wako wa kuvumilia hayo magonjwa. Kwani unakubaliana nayo? Mimi nina ugonjwa wangu, nani alikwambia ni wa kwako? Yesu alipokufa pale vitu vyote alivibeba. Cha kwako ni baraka tu, ugonjwa sio wa kwako. Unapoona unaanza kusikia dalili za kansa au dalili za HIV, hausemi ni HIV, sema ninahisi nina dalili. Shetani akikutazama anajua unahisi, huna uhakika, kwa sababu unapoconfirm neno linapotoka kwenye mdomo, lile neno linaenda kufanya kazi. Listen, mimi simuoni mtu alipo sasa hivi. Mwingine ananisikiza ndani ya gari, mwingine ananisikiza yuko guest, mwingine ananisikiza yuko kwenye restaurant. Lakini what is it that will heal them? The word. The word. Neno la Mungu linafanya nini? Linaumba. Neno la Mungu nini? Ni upanga ukatao kuwili. Alipojiingiza kwenye kifungo cha miaka 7, hapa ndipo alipompa nafasi shetani.
Eh? Kweli nina vyema kibovu na kizima, lakini nimekutazama, kumbe una uwezo wa kukitumikia.
Mm. Mm.
Mimi nilikwambia nikupe mshahara wako.
Mm. Mm.
Mshahara unasemaje unapewa baada ya miaka 7?
Mm.
Is God speaking to somebody?
Amen. Amen.
Unanielewa binti yangu?
Amen.
Huyu baba alipokuja na ile proposal, alikuwa anatazama ajue ukubwa wa ufahamu alionao.
Amen. Mm. Eh.
Anatazama ajue huyu kijana anaweza kufika mpaka wapi.
Mm. Wapi? Mm.
Unaona? Hebu endelea kutusomea.
Mm. Kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda.
Alimpenda huyu msichana, eh?
Mm, mm, mm.
Alafu anatumikia kitu akifikiri God is so proud of him.
Kabisa kabisa.
Kwamba unasema hey, Mungu atanifurahia ninavyokimbia kwenda hospitali kila siku, kuongezewa damu, kufanya dialysis, unaiombea na process.
Mm, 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 mm,
Naomba unielewe, sisemi kufanya ni vibaya, lakini usitafute wewe kufanya.
mm,
Umenielewa? Sisemi kukaa kwenye uchumba miaka 2 ni vibaya, mpe Mungu nafasi ya kwambia anachokitaka.
mm, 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 mm.
Mungu anapokupa neno lake atalitimiza kwa wepesi.
Amen.
Unanielewa? Desire yako binafsi au ulichokizoea au experience uliokuwa nayo. Mimi sielewi kwa nini Yakobo mpaka leo alisema miaka 7.
Kweli.
I just don't get it.
Labda msichana alikuwa mzuri mno, akaona sasa kwa miaka 7 sasa hapa ndo nitakupa kwa kweli nimemlipia au nimempambania.
Kwa hiyo akaona ndo
Kwa amempambania.
amefanya nini? Kwa hiyo ehe.
Kwa yule baba ikabidi ashtuke, kumbe binti yangu mzuri kiasi hiki.
Alafu huyu kijana kujiuliza in those 7 years huyu msichana atakuwa anaendelea kumpenda vile vile
Sasa hapo ndo sijajua.
na kumheshimu vile vile.
Sasa mama, hii ni akili ya Yakobo tunajaribu kuiwaza. Inawezekana msichana alikuwa ni mzuri kiasi cha kwamba akasema, yani huyu miaka 7 naweza nikampata.
Yes. Na ndio maana anasema zile siku zikawa chache.
Kwa sababu alimpenda sana. Kwa labda miaka 7 kwake aliona kama akiamka kilala akiamka.
Unapokipenda kitu usiwe na haraka ya kujiwekea kipindi cha kukipata.
Mm. Mm. Mm.
Pamoja na mapenzi yote ulionayo juu ya hicho kitu, rudi kwa Mungu kwanza.
Amen.
Usiwe mtu wa kukurupuka. Hata kama unakiona kinavutia, rudi kwa Mungu kwanza.
Mm. Mm. Mm.
People can set trap in your lives.
Amen.
Watu wanaweza kukuangalia ukafikiria na kuangalia kwa mapenzi, kumbe wanataka kukuua.
Kabisa.
Eh? Wewe unaelewa vizuri.
Kabisa. Mm, naelewa sana.
Unaelewa vijana ambavyo ni waongo.
Mm. Mm.
Anaweza kaja kukwambia nataka nikuoe baby, nikufanye uwe queen kwenye kingdom yangu.
Eh, eh. Kabisa.
Kumbe ni muongo.
We, hatari.
Utaenda kuwa nani? Mtumwa kwenye shamba lake la bla bla la mizeituni huko.
Mm. Mm.
Sasa unamwona huyu anaonekana weakness yake ni ipi? Nini ninachojaribu kukwambia?
Mm.
Ili upate uhalisia wa Mungu, lazima ukubali kumsikiliza yeye.
Mm. Mm. Amen.
Lazima ukubali kumpa nafasi Mungu aseme na wewe kwenye neno lake, akuelekeze.
Mm.
Kwa sababu Yakobo alikuwa anasikia sana Mungu, alikuwa na uwezo wa kurudi.
Mm.
Akamwambia Mungu, naomba unisaidie, nimeambiwa kuhusu mshahara. Na huyu baba ana mabinti nini wawili.
Mm. Wawili. Mm.
Kwani mshahara aliambiwa ni lazima wawe wale mabinti?
Mm.
Unaona, inawezekana huyu mzee alishamuona Yakobo anavizia, akimuona Rachel anatoka udenda, anasema my God, such a pretty face, akaona huu ndio muda wa kutumia.
Inawezekana. Ndio maana labda mm.
Sasa unapokipenda kitu rudi kwa Mungu.
Mm. Mm.
Nilituma clip moja ambayo tulijifunza kwenye ile story ya Isaac na mambo ya Rehobothi.
Mm.
Nikasema usimuoneshe adui hofu yako.
Mm.
Eh?
Mm.
Usimuoneshe adui hofu yako. Ndio maana wasichana ninawaonya tena na tena, acheni kuonesha au vijana mko desperate na ndoa.
Na ndoa kabisa.
Ili neno nimekwambia wewe so many times.
Mara nyingi mama mpaka nafaulu.
Kwa sababu wanaume wananusa.
Yes. Mm.
Wewe umekutana na mtu siku mbili, siku ya tatu unasema hey, mama ameshanitongoza mimi jamani, mimi najua ndio yeye.
Mm. Mm. Mm.
Nani alikwambia ni yeye? Unamjua huyo mtu?
Mm.
Huyo mtu kama sio mtu, huyo mtu kama ni jini.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja nilikuwa naangalia, I don't know, kichekesho fulani, mdada mmoja akawa analia.
Mm.
Alipokuwa analia akawa anasema, hey, mmeshaniumiza, naona nimefikia mwisho, sasa tokea wa kunimalizia.
Mm.
Yaani yuko tayari kwamba atokee na mwingine ambaye tu atafanya nini, atammalizia tu, amuumize na yeye ammalizie kamoyo kalichobakia.
Atamalizia kabisa kamoyo kalichobakia.
Sasa you cannot be this kind of a person every single day.
Mm. Mm.
Kwamba wewe ukiona tu kitu unachanganyikiwa mpaka adui anajua umechanganyikiwa, anatumia opportunity.
Mm. Mm.
Anasema, kumbe anataka kuolewa, ngoja nianze kumuomba hela.
Mm.
Kumbe anataka kuolewa, ngoja nimwambie aje alale na mimi. Kumbe anataka kuolewa huyu, nitakachokifanya nitamwambia enda kamuone mjomba.
Mm. Mm.
Mjomba wako si anapokea tu wasichana wote.
Mm.
Anakwambia naomba ukaonane na mjomba, nimemwambia mjomba niko na wewe, nataka tukaonane naye, na wewe unakubali unaenda kuonana nani na mjomba.
Mm. Na mjomba.
Ukifikiri wewe ndo wa kwanza.
Mm.
Mjomba anasema yeye na mimi sijawahi kumuona kijana wangu akichanganyikiwa akileta mtu kama huyu.
Kabisa.
Unaelewa?
Eh.
Unaenda kukodi frame kwa ajili ya biashara, una haraka kiasi gani?
Mm.
Kwa nini unafanya kitu kionekane wewe you are so desperate? Jipe muda. Usiwe mtu wa kutoa hili neno haraka. Neno la Mungu linasema alipotokea mashindano kati ya Musa na Haruni na wana wa Israel, kwamba Musa anampendelea Haruni, Mungu aliwaambia leteni fimbo zao zikae overnight. How many times am I telling you hili jambo tunalala nalo usiku mzima? Tuone Mungu anataka kusema kitu gani.
Gani?
Mungu mwenyewe alichukua usiku mzima. Anachunguza tu, anachunguza tu. Nini kilichomharakisha Yakobo? Spirit of deception. Desire za mwili kuwa kubwa. Ni kweli unataka hiyo kazi, lazima utoe rushwa ya ngono. Kwa nini usisubiri? Kwa nini usimwamini Mungu? Kwa nini usiombe maombi ambayo tunaomba kila wakati? Kwa nini usirudi kwenye ibada? Anasema akatumika ile miaka 7 akiona kama sio kitu. Miaka 7 ilikuwa ni kitu.
Ni mingi mno.
Ni mingi mno. Mtu kama alikuwa na miaka 23 anakuja kuwa na miaka mingapi? 30 ndo anamuoa huyo msichana. That is not right. Sasa kuna watu wengi wamebadilishiwa vitu vyao kwa sababu ya walikuwa desperate. Uko desperate kiasi ambacho macho yako hayaoni, masikio yako hayasikii. Unaona, siku moja mimi sitasahau. Kuna msichana alinijiaga ofisini. Kwanza nilipigiwa simu nikamwambia huyu kijana anataka kukoa sio. Unajua mimi nachana tu, nakwambia ukweli. Huyo msichana akakuomba appointment akasema nataka nije nimuone Mama Mocky. Akaja, unakumbuka? Akaja ofisini kwangu. Alivyokuja ofisini kwangu yule msichana akaniambiaje? Futa.
Lifuta neno hilo kwa sababu yule mwanaume ndiyo, kwa hiyo futa.
Futa neno hilo, nakwambia sasa hivi futa.
Ulivyosema
Nilipatwa na mshangao. Nikasema Roho Mtakatifu akaniambia futa hilo neno. Afu mwache aende. Akaniambia umeshafuta nibariki. Nikamwambia siwezi kubariki ambacho Mungu amekikataa. Wewe kama unaenda kuolewa nenda kafanyeje?
Kaolewe.
Nafikiri unaelewa kilichotokea.
Kabisa, hamna ndoa mpaka leo.
Alikuwa anapigwa na yule bwana. Bwana alikuwa anamtumia kama punching bag, anarudi kwangu mimi analia.
Akawa anarudi kwako wewe.
Kanipiga jicho. Mimi pole mwanangu. Niseme nini?
Huna cha kusema.
Kwa sababu nilikuonya kabla haujabadilishiwa. Na kulikuwa na vijana wawili, mmoja huyu alikuwa Kiislamu na mwingine alikuwa Kikristo. Akaenda kuolewa na huyo kijana, nafikiri alikuwa ni wa Kiislamu. Siongelei dini, msinielewe vibaya. Inawezekana hata pia labda Mungu angemsaidia kwa namna nyingine. Lakini alipigwa, alipigwa, mimba zinatoka, anapigwa. Lakini huyu kijana wa Kikristo naye sijui kama alikuwa ni ndiye au sie, lakini alikuwa na vijana wangapi? Wawili.
Wawili.
Lakini at the end of the day kijana wake alikuwa wapi? Manake kwa kufumba kwake macho alikuja mpaka akanigombeza. Sasa kuna wasichana wengine unaonywa hadi na mama yako, unasema mama hajaokoka. Mama hajaokoka, mama ni mzazi. Mama ana vitu ameona. Mama kuna vitu anajua. Huyu mzee ambaye unamuona ni mzee anakuambia usifanye hiyo biashara, inasema oh, unajua nini umekaa nyumbani. Respect those people. Usiwe na haraka ya mambo. Mambo yanaenda na kuharibikia, unarudi kwetu. Sasa unaporudi kwangu mimi pia nakuwa sina tena muda wa kushughulikia jambo lako. Lakini pia nakuwa na watu wengine ambao waliamua kumsikia Mungu. Sasa nini kinachofanya mambo yabadilike? Tutasoma mstari unaofuata. Ni kwa sababu ya watu kutokutoa nafasi kwa Mungu. Unalipenda lile jambo mpaka uoni pembeni. Tunakwambia jamani, huyo msichana tunamjua ni muuni, sio muuni. Nyinyi ndio hamtaki nimuoe. Tulia basi, jipe hata muda umchunguze, utaki. Chunguza basi hiyo biashara, ujue profit, ujue nini. Watu wanalia kila siku na haya mambo ambayo yanatokea, wanadhulumiana. Tunakwambia upati na tunamjua ni mwizi, wewe hutaki kusikia. Sasa kwa sababu ya kutokusikia na kutokuona kwako, na kwa kupenda kuitwa majina mazuri, na kwa kupenda kulipwa vitu ambavyo hujavifanyia kazi, vinakuingiza kwenye matatizo. Hebu tusomee mstari. Yakobo akamwambia Yakobo akatumika miaka 7, tuanzie hapo.
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu maana siku zangu zimeisha, niingie kwake.
Kwa hiyo manake hapa ni huyu mtu ameshamaliza probation yake, anasubiri nafasi ya nini? Ya kazi.
Ya kazi.
Huyu ni mtu ambaye ameshatengeneza frame yake, anasubiri kuingiza nini? Mzigo.
Labani akakusanya watu wote kwa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Ikawa wakati wa Ikawa wakati wa Ikawa wakati wa Hapo jua limeanza kufanya nini?
jioni. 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 Kuzama.
Wale waliopita kwenye shule yetu wanafahamu nilifundisha kuhusu majira na nyakati. Na nikasema jioni ni majira yanayoamua future. Neno la Mungu linasema Mungu alikuwa anashuka bustanini Nini?
jioni.
Muda wa jua kupunga jioni. Manake huyu alijua huu ndio muda perfect wa kutimiza jambo langu nilikuwa nataka kufanyaje?
Kulifanya.
Kulitimiza, kulifanya. Alafu anasemaje? Akamtwaa Lea intentionally. Mtu anayekubadilishia usifikiri kakosea. Anafanya akiwa na intentions.
Anasema akamtoa nani?
Lea binti yake.
Alafu
akamletea Yakobo. Naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Umeelewa kilichotokea mwanangu? Maanake usiku mzima Yakobo hajui kama alichopewa sio cha kwake.
hana habari,
Ndio kama watu wengi walivyo. Umekaa kwenye biashara unafikiri ya kwako. Umekaa kwenye maisha unafikiri ya kwako. Umekaa nayo madeni umeyakumbatia unafikiri ya kwako. Unafeli shule unafikiri kawaida. Unasema tu itakuwa tu ndo Mungu alivyonipangia. Nani alikuambia Mungu ndicho alichokupangia? Anasema usiku ulipita hapa. Anasema kwenye neno ikawa nini? Kulipokuwa asubuhi ni Lea. Overnight. Yakobo alikuwa anawaza nini? Unapochanganyikiwa sana na kitu, huwezi kuona kama sio chenyewe. Hivi ninavyoongea kuna watu tunaweza kufunguliwa macho tugundua kumbe huyo kijana uliye naye ni mume wa mtu. Hivi ninavyoongea ndio utagundua kumbe hata nyumba mnayoishi ni ya ajabu. Ndio utagundua kumbe hivi mimi nafanya kazi jijini hivi natakiwa niende mjini. Kwa sababu gani? Point of realization inakuja jua linapochomoza. Jua manake Mungu ni morning star. Manake atakupa ufahamu wa kwamba hichi ulichopewa sio nini, sio chenyewe. Kwa sababu kabla hatujakibadilisha lazima ujue sio. Hauwezi ukaenda dukani ukachukua nguo ukarudi nayo nyumbani ukaiacha overnight, alafu ukaamka asubuhi utagundua imekubana muda wa kuijaribisha. Sasa kuna watu wengine unafanya kazi huna raha. Moyo wako ni mzito. Haupati promotion. Kila wakati unasema hivi ni kazi yangu kweli, huna pumziko. Unaniona nachosema? Anasema hivi, ikawa kulipokuwa asubuhi kumbe ni Lea. Kumbe manake behold. Kumbe ndio ana realize mimi nitakiwa niwe tajiri hivi, kumbe natakiwa niwe nimezaa, kumbe natakiwa niwe nimeshaolewa, kumbe huyu kijana niwe mzima, kumbe sitakiwi kuumwa kansa, kumbe inakuja saa ngapi? Unapofungua macho yako na kutazama. Kuna familia ambazo mtatazama na mtajua madeni sio haki yenu. Mtatazama mtagundua hata hiyo hela ya mkopo hamkufanyia mlichopanga. Utatazama utagundua kumbe baby daddy anatakiwa alee mtoto wake, lakini wewe ulikuwa unajifanya superwoman ukifikiri ni sawa. Kwamba ame superwoman nani, sijali Mungu atanisaidia. Lakini kumbe haitakiwi kuwa hivyo. Kumbe mtoto wako haitakiwa asiwe autistic. Kumbe ulitakiwa ufikishe full time mimba mtoto azae. Kumbe ulitakiwa uangalie vitu useme ngozi yangu haitakiwi kuwa mbaya kiasi hichi, natakiwa ipone. Kumbe ujitazame useme mimi nilikuwa natakiwa niwe kwenye international safari this time.
Amen. Amen mama.
I hope mnanielewa nachosema. Kwamba Yakobo anakuja kushtuka asubuhi. Maanake muda umeshafanya nini? Umeshaenda. Sasa kuna watu wengine ambao wanasema mimi umri wangu umeenda. Ili deni limeshakaa. Hii nyumba inakaribia kuuzwa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Amen.
Utachelewa kama hutagundua ulichopewa sio chenyewe. Hebu endelea kutusomea.
Kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Lakini Labani akasema, havitendeki hivi kwetu, kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7. Basi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine.
Labani anamwambia Yakobo maneno. Nilikueleza tabia ya mwanadamu ambaye ni madhabahu. Akisema neno linakuwa na alibadilisha. Sasa unamuona ambavyo Labani alikuwa ni madhabahu kwenye maisha ya nani? Ya Yakobo.
Ya Yakobo.
With Mungu mkubwa aliyekuwa naye Yakobo. Jinsi Mungu alivyomtetea mpaka akachukua zile baraka. Hautegemei huyu mtu anapelekeshwa na Labani. Manake Labani alikuwa anajua kitu ambacho Yakobo hakijui.
Kwa maana kwa nini asingemwambia tangu awali?
Yes.
Utaratibu Hivyo.
uko hivi. Unanielewa?
Tuangalie namna nyingine.
Yes. Mtu anakaa nawe miaka 5 kwenye ndoa anakuambia mimi sikupendi wewe kibonge. Mwanzo ulikuwa unanionaje? Uliniona mimi slimu au? Mtu anakuambia mimi sipendi wanawake wembamba, napenda wanawake wanene. Mwanzoni ulinionaje? Mtu anakuambia oh, nakukopesha hii hela, nikishakukopesha hii hela utanilipa baadaye. Ulifuatilia baadaye ni saa ngapi? Unapoanza kuchanua analeta shida. Kwamba nilipe hiyo hela yangu sasa hivi. Unapoanza kuchanua ofisini wanakwambia oh, tulikwambia probation ni miezi 6, hatukukwambia probation ni miezi 6 na wewe umekaa miezi 3, lakini kwenye kichwa chako wewe ulishajiambia ni miezi mingapi? 3. Wanakuacha ukae tena miezi 6 uwafanyie kazi.
Hichi ndio kinachotokea kwenye maisha ya watu. Halafu sasa unamuona na neno Mungu anasema akamwambia Labani, ni nini ulionitenda?
Mm.
Like Labani would care.
Mm.
Unatoka kwenda kupigana na mtu aliyekutenda ubaya.
Mm.
Unatoka kumlalamikia mtu aliyekutenda ubaya.
Mm. Mm.
Anamwambia sikukutumikia. Unaanza kumwambia mtu, mimi sikukutendea mema, wewe ndio kunifanyia hivi.
Mm.
Hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho hayana faida.
Mm.
Leo ujue kulalamika, kunungunika, kulaumu hakubadilishi situation.
Mm. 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 Mm.
Kinacholeta matokeo yaliyobadilishwa ni kupiga yule ambaye alibadilisha matokeo yako.
Amen. Amen.
Unanielewa ninachosema? Ndio maana umeona haya maneno yameandikwa, sikukutumikia kwa Raheli, mbona umefanya nini?
Amen. Mm. Mm.
Tangu ugombane na huyo mwanaume alikurudia ukakublock
Umenidanganya kwa kweli, ndo nakula bloku za kutosha tu.
za kutosha.
Mm.
Tangu mwambie mimi ulivyonikopa sikujua riba itakuwa kubwa hivi, alikwambia ulipe au usilipe?
Mm.
Ulipe.
Mm.
Kila kitu ambacho unakifanya unapokuja kulalamika, it doesn't help anything.
Mm.
Haisaidii chochote kumlalamikia huyo mtu. Oh, uliniita ndugu yangu, ulikuwa unaniita mpenzi, ulinipeleka mpaka kwa mjomba.
Mm.
So what?
Mm.
Yeye amepata anachokitaka.
Mm.
Oh, umenitumia. Kwa hiyo kama kakutumia, umemwona labda na anajali.
Hapana, hata kidogo, ndo kwanza nampa masharti mengine.
Sasa hizi stori za watu kusema ulinitumia, nimekutumikia, nikakuletea faida, sasa hivi unaniona mimi sifai, hazisaidiagi kitu chochote.
Mm. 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 Chochote.
Labani akasema havitendeki hivi kwetu.
Mm. Mm.
Manake huyu alikuwa amemuingiza kwenye system za madhabahu zao. Yeye kama madhabahu alikuwa na formula.
Mm.
Huyu ndo alikuwa mkuu wa kaya.
Mm.
Anamwambia kwamba wewe uliamua tu kuoa mdogo, lakini kwetu haiwi hivi.
Mm. Mm.
Ni kama ambavyo watu wengine kwenye koo wanasema wewe uliamua kwenda kuwa mlokole, kwetu lazima uchinje mbuzi.
Mm.
Wewe tu uliamua ukafikiri ukikopa utalipa, kwetu huwa hatulipi.
Mm.
Wewe tu uliamua ukasema utapata mimba, lazima uje upatie mimba huku Moshi.
Mm.
Lazima uje tukukatie kile kiutumbo, tukulishe kile kinyesi cha utumbo.
Mm. Mm.
Lazima utambike juu ya kaburi. Anaongea Labani, huoni hata yoyote ikisemwa, lakini unamuona mtu mwenye authority anasema. Sasa yoyote aliyesema kwako na wewe ukajaribu kulalamika na akawa haelewi, leo ndio mwisho.
Mm. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kilichomkuta Yakobo hakitakukuta wewe.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Kilichomkuta Yakobo kwenye kazi yake hakitakukuta wewe kwenye kazi yako.
Amen.
Anamwambia kumtoa mdogo kabla mkubwa, timiza siku zake 7.
Mm.
Alafu nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine.
Utakaonitumikia miaka 7 mingine.
Kuna sentensi hapa anasema timiza siku zake 7.
Mm. Mm. Mm.
Nilikwambia wachawi wakiwa wanataka kumalizana na wewe lazima wakufanyie mchezo siku 7 wapumziki.
Mm.
Sasa unaona huyu mzee akiongelea habari ya siku 7 tena, timiza siku zake ngapi?
Mm. Mm.
7.
7.
Alafu anamwambia nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine.
Mm.
Manake kwa shetani lazima utumike full time.
Mm.
Napo haina guarantee kwamba atakukubalia. Nakwambia huyu Labani angekuwa na mtoto mwingine ambaye sio Raheli, angemfanyia mchezo ule ule, kwa sababu roho udanganyifu waga haiji na kuondoka, inakaa na wewe.
Mm. Angemfanyia mchezo. Mm. Ni kama unakuwa umefungwa kwenye gereza.
Baada ya hizi sentence, Yakobo alijua kwamba nimezingua, na Yakobo alijua nilichokifanya kilikuwa sio nini, sio sawa.
Mm. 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 Sio sawa. Mm.
Neno la Mungu ukiendelea kule mbele unaona mchezo aliokuja kumchezea baba mkwe wake, mambo ya mabakabaka na madoadoa, marakaraka na madoadoa.
Mm. Mm. Na malaka, yes. Na madoadoa.
Alisema kumbe huyu ndio wewe, kumbe ndio unaweza kunidanganya kiasi hichi, kumbe ndio unaweza kunifanyia hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ukishajua shetani alichokufanyia, acha kuendelea kumbembeleza. Yesu alipokufa, mwanangu, alimaliza kila kitu.
Mm.
Hatuendi kuomba msamaha, tunaenda kupokea, maana alishatupa.
Mm.
Hatuendi kuomba afya. Ndio maana nakwambia lives of people will change, kwa sababu watu watakuwa miti ya haki iliyopandwa.
Amen. Amen. Amen.
Wataanza kuelewa. Leo ni mbegu changa, lakini watakuwa kuwa mibuyu mikubwa sana.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Labani alipomwambia yale maneno Yakobo, Yakobo akatumika tena for another 7 years ili ampate Rachel kwa sababu ya maneno aliyotegwa nayo wapi mwanzoni.
Mm. Mm. Nozoni. Mm.
Lakini wewe leo umegundua ya kwamba mimi nimechezewa mchezo, jamani, huyu bwana alikuwa ananidanganya.
Mm. Mm. Mm.
Nimechezewa mchezo kazini, kwa nini nisipate promotion? Naambiwa kila siku kesho kesho.
Mm. Mm.
Nimechezewa mchezo kwenye biashara yangu.
Mm. Mm.
Kuna msichana mmoja alitutumia ushuhuda wake akasema kuna Waarabu wawili walikuja kumuomba change ya dola 100.
Mm. Yes.
Roho Mtakatifu akamwambia usifanyeje, usiwape.
Akamkatalia, usimpe.
Mwenzake akatoa. Baadaye anakuja kuhesabu ana loss ya dola 1000.
Yes, kabisa.
Manake ni nini?
Mm.
Huyu msichana alibadilisha matokeo yake kwa kusikia neno la Mungu, na alikuja kuona madhara baadaye.
Mm. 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 Mm.
Yoyote unayenisikiliza, usisubiri kuona madhara kwanza. Madhara uliyoyaona ya miaka 7 yanatosha.
Inatosha.
Amen.
Anasema nataka niondoe roho nzito, nikupe vazi la sifa.
Mm. Mm. Mm.
Anasema kwenye neno lake Mungu anaongea na kuongea na kuongea.
Mm.
Kwa nini watu hawafanikiwi sana? Kwa sababu kuna vitu hawataki kusikiliza.
Mm.
Kuna vitu wanaona ni vya kawaida. Sio kweli kwamba vitu ni vya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Yani haitakiwi kuonekana hivyo kwamba ni vitu vya nini?
Vya kawaida.
Vya kawaida.
Mm.
Unajua kwenye neno la Mungu, kwenye Mhubiri 10 nafikiri mstari wa 7, neno la Mungu linasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Mm. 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 Mm.
Manake hichi ni kitu kilichokuwa kimefanyaje? Kimebadilishwa.
Badilishwa. Mm.
Neno la Mungu linasema watumwa ndio wamepanda farasi, halafu walio wakuu wanaenda kwa miguu.
Wanatembea kwa miguu. Mm.
Sasa ndio maisha ya watu wengi walioko kwenye mlima Sayuni.
Mm.
Maisha yao hayako kama yanavyotakiwa kuwa.
Mm. Mm.
Wale ambao walitakiwa waolewe mwanzo hadi leo hawajaolewa.
Hawajaolewa.
Wale ambao wanatakiwa wafanye mazoezi waje kuwa wake ndio walioolewa.
Ndo hao waliolewa. Mm.
Sasa what is that? That has to change.
Mm.
Usiku huu tutakapoenda kuomba, kuna vitu vitabadilika.
Mm.
Alafu kwenye nyumba za watu, naongea tena hii point ya divine helpers. Kwenye nyumba za watu kuna watu wanaosaidia kubadilisha matokeo. Ndio maana mtu anashangaa.
Mm.
Kuna msichana mmoja unajua alituma kitu ambacho watu wengine wanawezekana walikiona kwamba kilikuwa very simple. Alituma tu alivyokuwa anaomba akapandiwa na mende usoni.
Mm.
Nafikiri testimony tutaiposti kesho.
Mm. Mm.
Baada ya kupandiwa na ule mende akatuma video yake akiwa anamuunguza yule mende.
Mm. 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 Ipo.
Nafikiri umeiona hiyo shuhuda kwanza.
Yeah. Yes.
What happened? Baada ya yule msichana kuunguza yule mende akapata kazi.
Mm.
Unaweza ukaelewa mende alizuia mtu kupata kazi?
Mm.
Alimfanya awe jobless.
Mm.
Alibadilisha matokeo yake.
Mm.
Lakini mtu anasema au ni mende tu wa kawaida.
Mm.
Mende wako wa kawaida na wako mende wa kipepo.
Mm.
Ukiona unamtazama unamshtukia, huyo sio mende wa nini? Wa kawaida.
Wa kawaida. Mm.
Mtu anapataje kazi baada ya kumuua mende? Maanake something wasn't right.
Mm.
Kuna kitu akikuwa nini?
Mm. Kwa sawa.
Akikuwa sawa. Sasa usiku huu ambapo tutaenda kuomba, kila kilichobadilishwa kwako kinatoka.
Mm. Mm.
Kila kilichobadilishwa kwako kinafanya nini?
Mm.
Kinatoka.
Kinatoka. Mm.
Umeiona hiyo nanilia mende?
Mm. Mm. Tutaiwapostia mama.
Yes.
Mm.
Sasa sio sawa.
Mm.
Kwa nini ukae kwenye ukiwa? Kuna wasichana wanatumia message mimi wamechanganyikiwa na miaka 30 na kitu, hawaoni mpango.
Mm. Mm.
Sasa yale ni maisha yao yamebadilishwa.
Mm.
Kuna watu wanaishi kwenye shida, wanafikia yale ndio maisha yao.
Mm.
Kuna msichana alinitumia video akaniambia, mama, angalia maisha anayoishi.
Mm.
Hadi yeye mwenyewe anajua yale sio ya kwake.
Mm.
Sasa kuanzia usiku huu wa leo, chochote walichokifanya na sio cha kwako, kuanzia ngozi, watu watabadilika hadi maumbo.
Amen. Mm. Amen. Kuna mwingine alituma ushuhuda wake, uso wake ulikuwa umeharibika sana.
Umeharibika sana. Sasa wewe utasema ni natural cause. No, sio natural cause.
Mm. Mm. Mm.
Kama tumeumbwa kwa mfano wake, wapi ulisikia kwenye Biblia Yesu ana chunusi?
Mm.
Manake unatakiwa uwe sawa na yeye anavyotaka uwe.
Mm.
Yes, we carry the DNA from our parents na tunachukua miili kwa wazazi wetu, lakini haina maana kwa sababu yeye alipata shida ya kansa na wewe upate. Hapana.
Mm.
Kwa sababu yeye aliumwa HIV na wewe umwe, hapana. Kuna mtu hivi ninavyoongea una paralysis uko kitandani kwako, hiyo paralysis inakuachia.
Mm. Amen.
Ninaona mifupa ikiwa inatikisika. My God.
Amen.
Ni kama mifupa yako imeanza kutingishika ndani, unaisikia.
Mm. Mm.
Unasikia hii sauti ndani yako, unasikia hiyo mifupa ikiwa inaanza kutingishika. Ulikuwa una shida na umeanzia mguu wa kushoto.
Mm. Mm.
My goodness. Kuna msichana ambaye una lump, una kama uvimbe kwenye titi lako na wewe la kushoto. Jiguse sasa hivi uvimbe umetoweka.
Amen.
Hivi ninavyoongea, afya yako inabadilishwa.
Amen. Amen.
Kuna msichana ambaye ninakuona unaingia period muda huu.
Amen.
Unaanza, wakati niko kwenye kipindi cha neno Nemo Shita Brade, ulikuwa unasikia unyevu huku kwenye private parts zako.
Mm.
The Spirit of the Lord is telling me yoyote alikuwa ameshikilia hiyo period yako anaiachia. Kwa hiyo ninaiona hiyo period ikiwa inatoka sasa hivi in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Hebu mahali popote uliponyoosha mikono yako juu, nataka tuingie kwenye maombi. My God.
Mm.
Zendo Bradiza, nataka sasa kwenye huo muda wa maombi, tutakapoingia kwenye maombi, nyosha mkono wako juu, nitakuombea chochote ambacho kilikuwa kimebadilishwa na ukaingia kwenye kipindi cha adhabu ya miaka 7, wengine miaka 2, wengine mwaka mmoja, kitoke ndani yako na kiondoke.
Karamashataya.
Yendo Bradaba Shakataya.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu umewapa neema ya kusikiliza kipindi hichi siku ya leo.
Amen. Mm.
Baba, ninaingia kwenye maisha yao na ndani ya nyumba zao, popote wanaponisikiliza, iwe ni dukani, iwe ni shambani, iwe ni kazini, iwe ni mjini, iwe ni kijijini, iwe ni ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, iwe ni ndani ya Afrika na nje ya Afrika, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm. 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 Mm.
Baba, ninatamka kila aliyekuwa na ugonjwa alibadilisha Alibadilishiwa afya akapewa ugonjwa. Ninakemewa ugonjwa kuanzia sasa.
Mm.
Ninakemewa ugonjwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mifupa nyooka kuanzia sasa. Mifupa nyooka kuanzia sasa. Miguu yote iliyovunjika inaunga kuanzia sasa.
Amen.
Inaunga kuanzia sasa. Kuna mtu mkono wako umevunjika, ninaona huo mkono ukiwa unaunga katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuna mtu mwingine ambaye unaumwa huku kwenye kiwiko chini ya mkono, naona ukiwa unapona katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Figo zako zinakaa sawa, maini yako yanakaa sawa, mbavu zako zinakaa sawa, shingo yako inakaa sawa, kansa ya damu inaondoka.
Amen. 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 Amen.
Kila fibroid na kila uvimbe vinatoweka kwenye mwili wako, vinatoweka kwenye mwili wako, vinatoweka kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Magonjwa yote ya kifamilia, ninaona familia moja watu wawili wanaumwa sukari, natamka sukari inakuwa nomo kuanzia sasa.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Mkanda wa jeshi unaondoka.
Amen.
Naona fungus kwenye sehemu za siri zinakauka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Rabashataya. Zebrehanda yakashakataya.
Randa baye, ninaona moto ukipita kwenye nyumba za watu na unalamba mapepo, mapepo mliokuwa mnakaa kwenye paa la hii nyumba, mapepo mliokuwa mnakaa kwenye paa la hii nyumba.
Mm. Amen. Rabashataya mande. Mm, mm, mm.
Naona mtu akiwa Sumbawanga na juu ya paa lako kuna vitu huwa vinalia.
Jedebozadaramanda. Mm, mm,
Narusha moto juu ya hilo paa, narusha moto juu ya hilo paa in the mighty name of Jesus.
mm. Amen. Amen. Rabababa shataya manda.
Usiku wa leo hawataruka tena, na chochote kilichokuwa kimejificha kwenye hiyo nyumba na kiangusha, na kiangusha, na kiangusha, na kiangusha in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Amen. Amen. Rabababa shataya manda.
Kila wadudu, kila wanyama, kila wadudu, kila wanyama ndani ya nyumba zao wanasimamia kubadilisha na wanaleta matokeo ya kipepo, ninawagandisha kuanzia sasa, nawagandisha kuanzia sasa.
Mm. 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 Jedebobobobobo zokoromanda ya kataya. Rebobo shataramanda. Repopo sokobrohand.
Mauti iwe juu yenu, mauti iwe juu yenu, mauti iwe juu yenu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm. Amen. Jedebebebebe sokobrohanda.
Ninaona kuna sehemu msichana kama unasikia kutapika, kama kuna vitu vinatoka, ninaona kuna mtu una chuma kiliwekwa kwenye kifua chako na uliota mtu akikuchomekea hicho chuma.
Mm. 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 Mm.
Natamka hicho chuma kitoke kuanzia sasa, kitoke kuanzia sasa.
Mm. Amen.
Kila uchawi ndani ya miili yao, hirizi ndani ya miili yao, plastiki ndani ya miili yao, wadudu ndani ya miili yao, madawa ya kienyeji waliokunywa ndani ya miili yao, renda bashika taya, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye unyayo.
Amen. Mm. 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 Amen. Rabababababa shataya man. Ribo bo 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 shakataya man. Rababababa sataramanda. Mm, mm, mm,
Naona utosi, mtu ukitembea unaona kama unamulikwa na tochi, na kausha huo utosi in the mighty name of Jesus.
mm. Amen. Amen.
Masikio yanafunguka, pua yako inaweza kunusa harufu, macho yako yanaona in the mighty name of Jesus.
Amen. Rababa shatarababa. Amen.
Kuna mtu una shida ya meno, meno yako yanapona kuanzia sasa, meno yako yanapona kuanzia sasa, utumbo wako mpana unakaa sawa.
Amen. Mm, mm, mm.
Kuna mtu ambaye unanisikiliza ukiwa hospitali na ninaona huko kwenye hospitali kubwa unasubiri operation.
Amen. Mm,
Hiyo operation haitafanyika kwa sababu nimeona mauti kwenye kitanda cha hospitali.
mm, mm. Amen.
Na kausha hiyo mauti, watakupima tena na utakuwa umepona kabisa.
Mm. Amen.
Popote ulipo, nataka uendelee kunyanyua mikono yako sasa.
Amen.
Nataka na wewe uombe, nataka na wewe uombe, umwambie Mungu nini kibadilike, mwambie nini kibadilike, mwambie nini kibadilike.
Jekobrosataya. Rabashataramanda. Rapa pa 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 shataramanda.
Kama ni uchumi wako mwambie ubadilike.
Rebo bo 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 shakabrasataramanda.
Na wewe ambaye uko kwenye comment section, ukiweza andika unataka kitu gani kibadilike.
Yekobrosokobro shakatarabama shataya.
Renda baba baba shaka, Baba anasikia maombi yako, Baba anasikia maombi yako.
Rebo bo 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 sokobro shakaramande. Raba ba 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 sokobro shataramanda.
Yes my Lord. Ninaona mtu anaomba roho ya wokovu nyumbani kwao.
Raba ba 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 satara ba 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 shataya.
It is given to you, it is given to you.
Raba ba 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 sokobro kataramanda.
Naona malaika sasa wakiingia kazini, wakiingia kazini.
Ye de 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 bebo zobro kashataya.
Ninaona malaika wakiingia kazini. Naona malaika wakiwa wanasimamia nyumba za watu na zinamalizwa.
Mm, mm, mm.
Hiyo nyumba utaimaliza kabla ya Disemba, unaimaliza kabla ya Disemba.
Amen.
Ninatamka ya kwamba nafasi za kazi zinafunguliwa kwa ajili yako.
Amen. Mm.
By kesho asubuhi jua likichomoza, hiyo kazi umeipata in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Biashara yako haitakuwa na chuma ulete tena.
Mm, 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 mm,
Naona wateja wanaongezeka. Nabadilisha mauzo yako, nabadilisha mauzo yako. Kuna mtu ambaye una biashara ndogo ya karanga, naona ukipata oda kubwa kubwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
mm. Amen. Mm.
Kila uchumba ambao uko na mwanaume na sio wa kwako, na kata hayo mahusiano, naleta wa kwako.
Amen. Mm. Amen.
Yule uliyebadilishiwa ninamuondoa namleta wa kwako, ninamuondoa namleta wa kwako.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Wale wote ambao mahusiano yao yalisogea na ghafla mwenzako akabadilika, ninafuta huko kubadilika.
Mm.
Ninatamka huyo kijana atarudi na mtaendelea na process kama kawaida.
Mm.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm.
Ninatangaza kuanzia leo afya yako imebadilika.
Mm.
Ninatangaza kuanzia leo uchumi wako umebadilika.
Amen.
Ninatangaza kuanzia leo mapepo hayatalala kwenye nyumba yako, majini hayatalala kwenye viwanja vyako, mapepo hayatakaa shambani kwako.
Amen. Amen. Amen.
Natamka utavuna, natamka utalipwa.
Amen. Amen.
Kila mwenye madeni atalipwa, na kila anayedaiwa atasaidiwa na Bwana na atalipa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Mm. Amen. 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 Amen.
Hivi ninavyoongea ninaona moto kwenye nyumba za watu, uncounted fire.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Uncounted fire. Mungu, ninaweka mihuri juu ya kila familia inayosikiliza maombi haya usiku wa leo, ya kwamba wataona mkono wako, watakuwa miti iliyopandwa, watakuwa miti iliyopandwa.
Amen. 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 Amen.
Ninaondoa majivu, ninaondoa mauti, ninapiga madhabahu zinazoitwa wanadamu, iwe ni upande wa baba, iwe ni upande wa mama, iwe ni adui aliyejificha kama rafiki, iwe ni adui aliyejitambulisha.
Amen. Rabababashata. Amen. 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 Rabababa. Amen. Amen. Jadabababa. Amen. Amen.
I piga you right now.
Amen. Amen.
I piga you right now in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Kama hautatubu, naondoa kumbukumbu lako duniani, nafuta siku yako duniani, nafuta siku yako duniani, nafuta siku yako duniani.
Rapapashaka. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Baba, kila walichokisema watoto wako usiku wa leo uwape, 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 uwape.
Amen. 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 Amen.
Naona kuna mtu ulikuwa unasumbuliwa na ganzi, hiyo ganzi imeshaondoka na umebakia unashangaa.
Mm.
Kuna mtu ulikuwa una migraine headache, naona hiyo migraine headache ikiwa imekuachia.
Mm.
Kuna mtu anaponywa macho.
Amen. Amen.
Mwingine baada ya hapa usiku huu wa leo utapigiwa simu ya kuombwa msamaha. Mwingine ninaona simu za waganga zikiwa zina ring, manake baada ya leo alibadilisha maisha yako na hawatabadilisha tena.
Mm. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Ninaona maisha yako yakiwa yanang'aa. Ninaona taa ikiwa inawaka kwenye nyumba yako.
Amen.
Ninaona giza likiwa linakimbia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ma spiritual husband wakiwa wanaondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Wachawi hawatakufanya wewe kuwa mgongo wao katika jina la Yesu.
Amen.
Kila aliyepanga kula nyama yako atakula nyama yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Usiku wa leo maisha yako yamebadilika.
Amen.
Usiku wa leo maisha yako yamebadilika.
Amen.
Usiku wa leo maisha yako yamebadilika. Sasa nataka kama mko familia, mmoja wenu asimame kwenye mlango, au kama mpo kama familia au upo mwenyewe, simama kwenye sehemu yoyote ambayo ina mlango ili tuombe.
Amen. Mm.
Nguvu za giza zisipite tena kuja nyumbani kwako, lakini nuru ya Bwana iendelee kuwaka.
Mm. Mm.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatamka usiku huu wa leo ya kwamba nyumba zinawaka taa, ya kwamba nyumba zinawaka taa.
Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Ninafunga milango ya nguvu za giza, ninafunga ndoto za kipepo.
Amen.
Popote ambapo wamezoea kupita watakuta ukuta wa moto.
Amen. Amen.
Nikiamuru wale malaika wanaosimamia wasimamie nyumba zao kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Wale malaika ambao ni divine helpers wawasaidie kuanzia sasa.
Amen.
Chochote ambacho kilikuwa negative natamka kitakuwa positive kuanzia sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba, amen.
Amen. Amen.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu ambao wameponywa, na pia unatuandikia kwenye komenti yako hapo chini.
Amen. Amen. Mm.
Najua kuna watu ambao mmepona na kuna vitu ambavyo Mungu ataendelea kuvifanya.
Mm.
Kabla hatujamaliza kabisa tukaingia kwenye kipindi cha sadaka, nataka nikukumbushe ibada za mwezi huu.
Amen. Mm. Mm.
Very serious.
Kabisa. Mm.
Tutakuwa na session ya kwanza itakayoanza saa 3 asubuhi, na nilisema tutakuwa na one to one kama unasumbuliwa na madeni, kama wewe ni mwanafunzi na una addiction, hakikisha unafika.
Mm. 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 Addiction zote. Mm.
Na ninajua baada ya hapa hata wale wenye addiction inaondoka, na hiyo pombe hautavuta tena, hizo pornography hautafanya tena, hautaangalia tena.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tutakuwa na session ya kujifunza divine helpers kwenye uchumi.
Mm. Mm.
Nikasema kutakuwa na wanadamu na malaika.
Na malaika. Mm.
Yes. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo kwenye session ya kwanza. I'm telling you, utaona ambavyo watu watafunguliwa baada ya haya maombi ambayo tumefanya leo.
Mm.
Na watu wengine naona wakiwa wanaanza kuandika hapo chini kwenye comment kitu ambacho Mungu amekifanya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nataka uwe na uhakika mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Na nikasema kwenye session ya pili ambayo inahusiana na kupendelewa katikati ya adui zetu, tutashughulikia pia swala la ardhi.
Mm. Mm. Mm.
Nikakwambia kuna uhusiano kati ya mwanadamu na ardhi.
Mm. Mm.
Popote ulipo hakikisha Haukosi hizi ibada.
Mm. Amen.
Na nilikwambia kuna agizo ambalo Mungu ametupa la kuomba na wilaya.
Mm. Mm.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Tutatangaza, tutakuwa na maombi special kwa ajili ya kila mtu kwenye wilaya anayokaa.
Mm.
Kwenye kila kitongoji kuna malaika wake. Kwenye kila wilaya kuna malaika wake.
Mm. Kuna malaika wake. Mm.
Sasa tunataka tu provoke aina zote za malaika, ili unapohitaji msaada wa haraka na wanadamu wamenyamaza, malaika waingie kazini.
Za malaika. Mm. Amen. Amen. Amen.
Tunamuona yule alikuwa ni Joshua anajiandaa kwenda kupigana, akamuona yule malaika akamuuliza, uko upande wangu au upande wa adui?
Mm. Yes. Kwa upande wetu au upande wa adui? Mm.
Akamwambia mimi niko upande wa Bwana.
Mm.
Manake yule malaika alikuwa signed kwenye lile eneo. Kwenye nyumba zetu kuna malaika wanaotulinda, lakini kuna malaika wanaosimamia afya zetu mbalimbali.
Mm. Mm.
Kuna malaika wanaosimamia ardhi zetu. Kwa hiyo nataka ujiandae tunapoendelea na haya maombi ya every Friday, tutakuwa tuna maombi ya siku 7 ambayo tutahitimishia sasa kwenye Ijumaa, one of the Fridays kama hizi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Tuhakikishe Mungu anaonekana, tuhakikishe tunampa Mungu nafasi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini pia nataka nikumbushie kuhusiana na watu wengine, washirikishe watu kuhusu hichi kipindi.
Mm.
Nashukuru watu wamekuwa na share sana mpaka USA, mpaka Pakistan, mpaka wapi.
Sana sana. Mm. Mm.
Watu wamekuwa wanapata hizi clip.
Mm.
Sijui wengine wanapataje kwa sababu sijui kama wana WhatsApp au ni nini, lakini watu wamekuwa wanafunguliwa sana.
Kabisa. Mm. Amen.
Kwa hiyo popote ulipo nataka unyanyue kama ni simu yako kwa ajili ya kutuma sadaka. Tunajua kwenye kila ibada hatuwezi kuacha segment ya sadaka.
Mm.
Na sadaka tunatoa kwa nini?
Mm.
Kwa moyo wa kupenda.
Yes, kabisa.
Unachotaka kumfanyia Bwana, na utatuma kwenye namba hii 0717 047 067.
Mm. 067.
Jina litakuja Amoki Kyando.
Mm. Amoki. Mm.
Ehe. Kwa hiyo nataka utachukua sadaka yako na mimi naomba niseme neno. Father, in the mighty name of Jesus, tunakushukuru kwa ajili ya session ambayo umetupa. Nasi Mungu, muda huu tunapoenda kutoa sadaka hizi, tunaomba ukazitakabali.
Mm.
Mungu, sadaka hizi zisimame kinyume na kila matokeo ambayo sio ya kwetu. Sadaka hizi Bwana zikabadilishe matokeo kwenye maisha yetu. Sadaka hizi zikapige kila madhabahu inayoitwa mwanadamu na inasema maneno, na sisi kazi yetu ni kufata.
Mm.
Tunanyong'onyeza madhabahu zote zinazoitwa mwanadamu na tunanyanyua madhabahu yako wewe Bwana na madhabahu za watumishi wako wa kweli wa Mungu pekee uliyemtuma.
Mm. Mm.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Tutaruhusu uone matangazo yetu ya ibada. Mungu akubariki sana.
Mm. Yeah.
Until next time, karibu dada Melanie.
Mm. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitusikiliza na umeweza kuomba na sisi, na natumaini utaona mkono wa Mungu ukifanya makubwa zaidi, na hata sasa mkono wa Mungu umeanza kufanya mambo mengi. Na kama utapata shuhuda yako, usisite kututumia shuhuda yako, na kama una swali lolote utaendelea kutuambia. Tunakushukuru Mama Mocky, asante. Mungu amekupa neema, tumefurahia, tumesikia somo, tumeelewa sana, na natumaini tumejifunza mno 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 mno.
Amen.
Kwa kweli usisahau kutufuata kwenye social media zetu. Tunapatikana Instagram kwenye peji inaitwa Minister Mocky, lakini pia tuko Facebook kwenye Mocky Abrahamu Mkonoki, na pia tuko TikTok inaitwa hivyo hivyo Minister Mocky, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ambayo pia unatusikiliza sasa hivi inaitwa hivyo hivyo Minister Mocky. Na kama namba ambavyo zimesema, utatuma sadaka yako, na pia kama una jambo lolote ambalo unataka maombi, una swali, utatutumia huko huko. Karibu sana, usiache kuendelea kutufuatilia, na pia usiache kuja kwenye ibada ya mwisho wa mwezi kama mama ambavyo amesema. Mungu akubariki sana na asante.